Anatembea, anapumua, anaweza kula, lakini hana uzima.
He's breathing. He can eat. He doesn't have life. He doesn't have abundant life.
Hana uzima wa milele ndani yake.
He doesn't have eternal life.
Hana uzima wa milele ndani yake.
He's got existence.
Yeye anaishi tu,
A miserable existence.
anaishi kuishi tu na kuko matatizo.
And many of the people on this earth,
Na watu wengi katika dunia hii hawana uzima wa kweli.
they don't have life. They have a miserable existence.
Walicho nacho ni maisha nayo ya taabu.
They have a miserable existence.
Walicho nacho ni maisha nayo ni ya taabu.
And the devil has lied to them, and they believe
Na shetani anawadanganya na wanaamini
that their miserable existence
kwamba yale maisha yenyewe yaliyojaa taabu ndio uzima.
is life. It's not.
Hapana, hapana.
It's not. In Him, in Jesus, in Him is life.
Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, ndani yake kuna uzima. Haleluya!
The first 17 years of my life,
Miaka 17 ya maisha yangu
I had existence.
nilikuwa ninaishi tu
Miserable existence.
maisha yaliyojaa taabu, lakini namshukuru Bwana, ninamshukuru Mungu katika mkutano kama huu nilikuja mbele nikajinyenyekeza, nikalitia jina la Yesu, nikamwamini Yesu, nikaziungama dhambi zangu,
But I thank God. I thank God that in a service like this, I came forward. I humbled myself. I called on the name of Jesus. I put my faith in Him. I confessed my sin. I was forgiven.
nikafanya kuwa kiumbe kipya, nikazaliwa mara ya pili.
I was born again. And from that day to this day, I have life.
Na tangu siku hiyo mpaka leo ninao uzima, ninao uzima wa milele, ninao uzima wa milele.
I have abundant life. I have eternal life. And some of you here tonight,
Na wengine uko hapa mahali hapa jioni ya leo,
I feel sorry for you
ninakusikitikia
because you have a miserable existence.
kwa sababu wewe maisha ulionayo ni ya taabu, na huko unadhani
And you think, if I just had more money,
kwamba nikiwa na pesa nyingi nitakuwa na maisha mazuri, kwamba nikipata elimu nzuri nitakuwa na maisha mazuri, nikijenga nyumba kubwa nitakuwa na maisha mazuri, kama nikiwa na familia nina maisha mazuri.
I'd have a good life. If I could just get more education, I'd have a good life. If I could just build a big house, I'd have a good life. If I could just have a family, I'd have a good life. No!
Hapana, hapana, hapana.
No! No! Life is not in money.
Uzima sio fedha, uzima sio elimu, uzima sio vitu tulivyo navyo.
Life is not in education. Life is not in material possession. Life is in one thing.
Uzima ni jambo moja, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
Jesus. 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 Let me show you one more thing.
Hebu nikuonyeshe jambo jingine moja
Just 2 more minutes.
ndani ya dakika hizi,
But these may be the most important minutes of your life.
lakini hebu uwe makini, maana dakika hizi zaweza kuwa za muhimu katika maisha yako.
Not only does the Bible say that Jesus is the living Word,
Sio tu kwamba Biblia inasema Yesu ni neno lililo hai,
not only does the Bible say Jesus is God,
na sio tu Yesu, sio tu kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu ni neno lililo hai,
not only does the Bible say Jesus is the Creator,
wala si kwamba inasema tu ya kwamba Yesu Kristo ni muumbaji,
not only does the Bible say Jesus is life,
na wala haisemi tu ya kwamba Yesu Kristo ni uzima.
but listen to me.
Lakini naomba unisikilize, Biblia inasema pia ya kwamba Yesu
The Bible says that Jesus is the power of God
ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
for salvation. He's the power of God
Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
for salvation. The church is wonderful. The church is wonderful,
Kanisa ni nzuri,
but it can't save you.
lakini haliwezi kukuokoa.
Religion is important.
Dini ni nzuri, lakini haiwezi kuokoa.
Save you. Living a good life
Kuishi maisha mazuri ni muhimu, lakini hiyo nayo haiwezi kukuokoa.
is necessary, but it does not save you. Listen, the Bible says in John chapter 1,
Sikia, Biblia inasema Katika sura ya kwanza ya Yohana
verse 12,
mstari wa 12
it says, but as many,
anasema wote,
but as many,
kwamba wote, kwamba wote
but as many as received Jesus,
waliompokea Yesu, kwao
to them, he will give the right
atawapa wokovu, atawapa haki au uwezo
or the power to be children of God.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Jesus, and only Jesus,
Yesu Kristo, na ni Yesu peke yake mwenye uwezo wa kukufanya wewe uwe mwana wa Mungu.
has the power to make you a child of God. And the Bible says, as many
Na Biblia inasema wote
as received Jesus,
waliompokea Yesu, kwao
to them, he will give the power
atawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
to be children of God, even to those who believe on his name.
ndio wale waliaminio jina lake.
My friends,
Rafiki zangu,
God has sent me
Yesu amenituma
halfway around the world.
karibia nusu ya ulimwengu wote,
Of all the countries that I could be in,
ili kwamba kwa nchi zote ambazo ninaweza kwenda nije Tanzania.
I'm in Tanzania. Of all the cities in Tanzania,
Na ndani ya Tanzania kwa miji yote ambayo ningeweza kwenda,
I'm in Mwanza.
amenileta Mwanza.
Do you think that's an accident?
Hivi nikuulize, unadhani hiyo ni kwa bahati mbaya?
It's not an accident.
Sio kwa bahati mbaya.
God sent me here.
Mungu amenituma mahali hapa.
You know why?
Unajua nini?
He's coming.
Anarudi.
We see the disease, the pandemic.
Unaona magonjwa na maradhi haya.
I feel the earthquake.
Nimeona tetemeko la ardhi.
Jesus is at the door.
Yesu yuko mlangoni.
He's coming back.
Anarudi tena.
And he's coming back for his children.
Na anarudi kuwachukua watoto wake.
But the only people that are children of God
Lakini watoto wa Mungu peke yake
are those that have received him.
ni wale waliokubali kumpokea Yesu maishani mwao.
As many
Na Biblia inasema wote jioni ya leo, wote walioko hapa
tonight, as many as are here that will receive Jesus,
watakampokea huyo Yesu, kwao atawapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
to them he will give the power to be children of God. This is my prayer.
Maombi yangu ni haya jioni ya leo.
When we go home in a few minutes,
Ndani ya dakika chache tutakapoenda nyumbani,
I want every one of us
ningelipenda kila mmoja wetu aondoke akijua kwamba yeye amefanyika kuwa mwana wa Mungu,
to know that we're children of God, that we're in the family of God,
kwamba amezaliwa katika familia ya Mungu,
that our sins are forgiven,
na akijua ya kuwa dhambi zake zimesamehewa.
that if Jesus comes tonight,
Na kama Yesu akija jioni ya leo, uwe tayari.
we're ready. If I die tonight,
Angalia watoto kwenye gari hiyo, uwe tayari.
if I die tonight,
Kama nikifa jioni ya leo, niko tayari,
I'm ready because I'm a child of God.
kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu.
I'm going to ask you to do something
Nataka nikuombe ufanye jambo moja
that I've asked people to do
ambalo nimekuwa nikiwataka watu wote wafanye duniani kote.
all over the world. I'm going to ask you to bow your head with me
Nataka nikuombe uinamishe kichwa chako mahali pale ulipo,
and close your eyes.
ufumbe macho yako.
Don't do this for me.
Usifanye hivi kwa ajili yangu.
If you have any respect for God at all,
Kama ndani yako huwa kuna kaheshima kidogo ka kumheshimu Mungu,
just for the next 2 minutes,
ndani ya dakika chache zijazo,
just bow your head
inamisha kichwa chako na ufumbe macho yako
and close your eyes, and let's pray.
ili tuombe.
Let's call on the name of Jesus.
Tunataka tulitie jina la Yesu
Let's ask him
na tumuombe
to save us.
atuokoe.
To forgive us.
Atusamehe.
Let's ask him
Hebu tumuombe
to give us the power
atupe uwezo
to be children of God.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
With every head bowed
Kila mmoja akiwa ameinamishwa kichwa chake na akiwa amefumba macho yake.
and every eye closed, if you've ever been serious with God,
Kama kuna wakati ulitakiwa kuwa serious na Mungu,
be serious with him right now.
huu ndio wakati unaotakiwa kuwa makini.
You can pray out loud,
Unaweza ukaomba kwa sauti kubwa,
or you can pray in the privacy of your heart.
au unaweza kuomba ndani ya siri ya moyo wako.
But let's pray.
Lakini hebu tuombe maombi haya.
Pray with me.
Naomba urudie maneno haya.
Say, Dear Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
tonight
kwa sauti sema, jioni ya leo
I confess
ninaungama
that I'm a sinner.
kwamba mimi ni mwenye dhambi,
And I ask you, Jesus,
na ninakuomba Yesu
to forgive me
unisamehe,
and wash me
unioshe
with the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
I believe
Ninaamini ya kuwa Yesu
that Jesus died for me.
alikufa kwa ajili yangu.
I believe that Jesus rose from the dead.
Ninaamini ya kuwa Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
I believe that Jesus is alive.
Ninaamini ya kuwa Yesu yuko hai.
And tonight, I put my faith
Na jioni ya leo ninaiweka imani yangu ndani ya Yesu.
in Jesus and in Jesus alone to be my Savior and my Lord.
Yesu peke yake awe Bwana na Mwokozi wangu.
Help me to turn away from my sin
Nisaidie nigeuke kutoka katika dhambi zangu, nikufuate Yesu siku zote za maisha yangu.
and follow Jesus all the days of my life. Thank you, Jesus, for dying on the cross
Asante Yesu kwa kufa msalabani kwa ajili yangu.
for me. I receive you tonight.
Ninakupokea jioni ya leo, unipe uwezo wa kuwa mtoto wako katika jina la Yesu.
Give me the power to be a child of God. In Jesus' name, amen.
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 Piga Yesu makofi. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now this is what I want you to do.
Hili ndio jambo la mwisho nataka tufanye.
It's what I did 35 years ago.
Nimefanya hivi zaidi ya ndivyo nilivyofanya zaidi ya miaka 35 iliyopita.
God tells us in the Bible
Mungu anatuambia katika maandiko
that if we do not acknowledge him before men,
kwamba tusipomkiri huyo Yesu mbele ya watu wote,
he will not acknowledge us or his Father which is in heaven.
na yeye hata tukiri mbele ya Baba aliye mbinguni.
So tonight,
Kwa hiyo jioni ya leo,
there's a reason I left this space open.
sababu iliyosababisha ili eneo tukaliacha wazi
Because of the pandemic,
kwa sababu ya janga la ugonjwa,
it's not safe for me to come and pray with each individual person.
sio salama mimi niteremke niombee kila mmoja mmoja binafsi.
But if you prayed with me tonight,
Lakini kama umeomba na mimi sala hii jioni ya leo,
when we prayed a minute ago,
maombi tuliyoyaomba hizi dakika hizi, kama ulirudia maombi hayo,
if you prayed with me, now listen, this is not for children.
naomba ieleweke, hii sio kwa ajili ya watoto.
This is not for children.
Hii sio kwa ajili ya watoto.
If you're 13 years old or older,
Kama unaanzia miaka 13 na kwenda juu, wewe ni kijana, ni mtu mzima,
if you're a youth, if you're an adult, if you prayed with me a couple of minutes ago
na umeomba sala hii wakati tunaomba,
and you said, Lord,
na ukasema, Bwana,
when I go home tonight,
nikirudi nyumbani jioni ya leo,
I want you to give me the power
nataka niondoke ukiwa umenipa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu.
to be a child of God. If you prayed that with me,
Kama uliomba hivyo pamoja nami, naomba watu wote tusimame, tusimame, tusimame kwenye miguu yetu.
would you stand up? Stand up a second. Get on your feet. If you prayed with me,
Kama uliomba na mimi sala hii, nataka upite hapa mbele, nataka upite uje hapa.
I want you to come right here. I just want you to come right here.